Hii clip nimeisikiliza sana na inaniumiza sana, na najua wote humu kwenye group tunaumia sana tukisikiliza hii audio or clip or whatever. It's so painful. It is very, very, very painful. Mimi siko kwenye siasa yoyote na siambatani na upande wowote wa siasa na sina chama chochote cha siasa, but I'm sorry to say this as a woman, as a human being, as a Tanzanian American, nadhani we have to reach a point tuambie viongozi wetu wazi, sio kwa matusi, sio kwa kashifa, lakini tuwape upeo wetu wazi. Especially naomba niseme Mama Samia, tunakupenda sana mama, tumefurahi sana Tanzania kupata kiongozi wa kike wa kwanza, japo kupigiwa kura ilitokea kwa neema za Mungu ukapewa uongozi wa kuwa rais wa kwanza mwanamke Tanzania. Nakupenda sana sana sana, na mimi nina mtoto wa kike na mimi ni mtoto wa kwanza wa kike kwenye uzao wa tumbo la wazazi wangu. Ninakupenda na kuheshimu sana, lakini Tanzania inapokwenda, and I hope you're gonna hear my clip, Tanzania inapokwenda was not ready for a woman. Hakuna nchi, hata Marekani is not ready for a woman to be a president. This is a reality. This is the truth. Tumeona mambo mengi yamefanyika within 5 years ya President Magufuli, na tumeona safari nyingi zimefanyika kwenye uongozi wako, hata kama ilikuwa ni kuleta Tanzania kwenye world stage, it doesn't look like it's on the world stage for a good reason. Tunachekwa sana, tunadharauliwa sana, Tanzania tunaibiwa sana, Tanzania tunarudishwa nyuma sana. People are coming to Tanzania to invest because the loopholes are so open. I mean, people are coming there for their special interest na sio kwa Watanzania. Mama, tunakuomba, yani mimi personally najitaja na jina Joyce, I'm begging you. Please mama, tusaidie, just resign or do something. Wao viongozi unaowaweka hapo, kama hiyo clip inayosema, they are not there for you, they are there for themselves. Eh? We need mtu kama Kabudi. We need generali atoke jeshini, aliyeenda jeshini, anayejua kweli how to be strict. We need someone. Tanzania inahitaji watu. Mimi I've been there 2 weeks ago. I couldn't stay in Tanzania for 2 days. I had to come back. It's so painful kuona watu barabarani, miradi yote iliyoachwa na Magufuli, kila kitu kimesimama, yani tena vimeibiwa. Yani I'm giving you example mama, this is a true, kukwambia kuwa viongozi uliowaweka hawakusaidii. Imagine barabara zilizo inayotoka airport kwenda huko kote, yani barabara mpya zote ziliwekwa yale machuma barriers na minyororo kuseti ile katikati garden, miti ilikuwa mizuri, mi palm tree. Those barriers, they are all stolen. Half of them, three quarter of them, they are all stolen. Minyororo yote imeibiwa, machuma yana bendera ya taifa yameibiwa, eh? Na viongozi wakuu wa mikoa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wanafanya nini, eh? Yapo wabunge wa Dar es Salaam wanafanya nini? Machuma, imagine machuma yaliwekwa kwa hela za serikali yameibiwa, yanapelekwa kwenye makarakana kwenda kufanyiwa vitu mengine. Mama, unapita hiyo njia kila siku, palm trees zimeibiwa. The only place ambayo bado ina miti mizuri ya maua ni kutoka airport kwenda Airwing kwenye jeshi. That's the only place. Ukija huku kote mpaka Tazara pamekauka mama. Unapita hiyo barabara every day when you go to the airport, unaipita mama. Viongozi wako wanapita hiyo barabara, wanaona. Mama, tusaidie, sisi tunaumia, diaspora tunaumia. Mimi personally as a diasporian, I'm not talking about anybody else, but it's so too much to bear. Tunashukuru umesha test the leadership ya kuwa president, but it's Nchi inaendelea kuharibika, nchi inaendelea kuteseka, wananchi wanaendelea kuteseka. Mama, hujui mtaani, wabunge wako hawakwambii ukweli, viongozi wako wa kata, wa mitaa, wa nini hawakwambii ukweli, and you don't have a chance to go and visit those mitaa. Uone watu wanaumia kiasi gani. Usiku upite pale njia ya Selander Bridge, utaona kina mama wamebeba watoto migongoni, wamebeba wipes, baby wipes za Pampers wanauza. Mtoto amelala, mwingine amemshika mkononi. On top of her, she had the box of Pampers selling, toilet papers selling at the middle of the night. Mama, unapita hiyo barabara unaona. Please, naomba, yani naomba mimi personally mama, nakupenda, nakupenda sana. I'm a woman of faith. Yani ukiona nimerekodi hii kitu ni kwa sababu naumia na hizi videos zinazozunguka mama, hatujui hata kama unazipata. Watu wako hawataki ujue ukweli, lakini tunajua unaujua because you have been there for us. You have been down there with us. You have been there. Ukienda Zanzibar watu wamechoka, wamama wamechoka, wadada wamechoka, watoto wamechoka. Wanaoshamiri ni wakina baba wachache ambao wanakula hela za serikali na kwenda kutumbua huko nje na michepuko. That's not right. Miradi yote mikubwa imesimama, ndio kuna mingine imeendelea, lakini ukiangalia daraja la Chang'ombe hapo limejazwa sijui ni kifusi na mchanga. I've never seen a bridge imejazwa kifusi na mchanga na imepinda kama mgongo wa nyoka. Daraja hilo limepinda, yani huyo mkandarasi, tuna mainjinia Tanzania, macontractor, maarchitectural wanapita hiyo barabara, wanaona kabisa daraja lina migongogongo, limepinda, litaua watu lile daraja. People, likiisha magari yatakuwa overloaded, mchanga utatitia, eventually people gonna die. Hiyo ndio flyover. It's a shame. It's a shame. Tanzania kama clip inavyosema ni nchi tajiri sana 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 mama sana. Yani I'm crying, I'm feeling so bad. I don't care if I get crucified and die. I have a child, but this is so real. Tunaomba utuachie tu waweke wakina Kabudi hapo. I'm sorry Mr. Kabudi, sikujui hata kwa sura, lakini I was following you kipindi cha Magufuli. I know your voice can stand and wake the mountain and wake the lions to run. I know people need that kind of voice. Threat voice. You do the job or you get it out. Huwezi ukaweka viongozi wamekaa, unawapigia simu hawapokei simu. Huwezi ukaweka viongozi, mtu ana apply NIDA anasubiri sijui kitu gani, eh? Huwezi ukaweka viongozi, bank system zimecollapse, zimeoza tu, yani people they are doing their stuff the way they want to. It's not gonna work. Mimi na mtoto wa shule amenipigia simu jana, anasema ametolewa shule kwa sababu ya hajamlipa mwalimu wa science. Mtoto wa form 3. Nikaambia shule za serikali zote zina walimu. Akasema hapana dada, shule yetu haina mwalimu wa science, tunamlipa privately mwalimu wa science. Mama, I don't know if you know these things, but it's happening in Arusha. Mtu akitaka jina la hiyo shule silikumbuki kwa sababu huyo mtoto was so mad hata nikamwambia naomba unitumie jina la mwalimu wako mkuu na namba yake, na huyo mwalimu wa science na namba yake ya simu. I will make sure this reach to Mama Samia, because if it's a government school, mtoto amework so hard kufaulu mtihani wake wa darasa saba, ameanza form 1, form 2, form 3, anatolewa shule eti kwa sababu shule haina mwalimu wa science. Shule inamleta private mwalimu wa science. It doesn't work that way. It's a government school, teachers have to be there. Kama shule inafanya ukiritimba kuibia wazazi maskini, tena huyu mtoto ni yatima, hana baba, hana mama. I'm just supporting her. It's so painful, mama. Please, please. Umesha uonja huo urais. Yes, you're gonna have your retirement for life, but please let the men get into the seat. Tena awekwe mtu ambaye ana uchungu kama Magufuli. Sio anaingia mtu uliwapa ruhusa wachukue wenyewe urefu wa kamba zao. Wengine hawajui hata urefu wa kamba zao ukoje. So they gonna continue Yamejaa, watu wanakunywa tu, eh? Majumba ya starehe yamejaa na haribu watoto. Umaskini umezidi, umalaya umezidi, uchawi umezidi, kila kitu. Mungu nisaidie, mkisikia nimekufa kesho, I will go to heaven because Mungu amesema just say the truth and set your soul free. I'm setting my soul free, but this is has to be stopping. It has to stop, mama. Amsha sauti, yani we need the voice. We need the voice. Tanzania inahitaji mtu. Kwanza haiko tayari kwa mwanamke. Wanawake tunaowasimamia ndio hao wanaumia vibaya mno. Watu wanakula mlo mmoja. Mama, hujui hiyo kitu. People are dying there, njaa, watu wanakula mlo mmoja. Alafu unakuwa na wabunge wanakaa wanahubiri lishe bora. Lishe bora watu wataitoa wapi wakati hawana hata uwezo wa kununua nyama, samaki, kila kitu kimepanda bei, yani everything. Tusisingizie global warming, please. Tuna resource nyingi. Mambo ya global warming have been there for years, decades and centuries. Eh? Tusisingizie vita ya Ukraine na Russia. Yes, hata America tunaona recession dollars, lakini hujamsikia Marekani anasema sijala 3 days, nimekula mlo mmoja. No, tusisingizie global warming. We need to wake up. Video hii imetueleza Tanzania ni rich, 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 rich. I'm sorry, I'm so mad, but I'm mad because I'm a human being. I'm mad because I see people don't work. I'm mad because wabunge hawafanyi kazi. I'm mad because tuko kwa kununua magari ya kifahari kujibinafisha wenyewe, lakini watu waliotuweka pale hawafanyi kazi. Mitaa michafu, mashimo, yani everything is like when we were born. Mi na miaka 47 sasa hivi, lakini I was not expecting Tanzania to be that way mpaka leo. It's a shame. I'm sorry, sijatukana na sitaki mtu anipointi nimetukana. I'm just saying the truth. Mimi sio mwanasiasa, lakini naongea kilicho cha kweli. Tanzania is not ready for a woman to be a president. Tanzania inahitaji watu wenye masauti, watu wakali. Mleteni, mfufueni hata Idi Amin kama hatuna mwanaume mgomvi huko Tanzania. Kama hatuna mwanaume anayeweza akasimama akacontrol wanaume wale bungeni, mrudisheni Idi Amin, mfufueni huko aliko, mleteni Gaddafi aliko. Bring Kim Jong Un Tanzania. Weka mtu kama huyo crazy. Tanzania need a crazy person at this time kucontrol hao walioiba, kucontrol hizo spending mama. Ndio umetuweka kwenye world stage. We don't see it. Sisi tulioko huku we don't even hear you. Hatuoni. Viongozi wanakuja for 3 days kufanya nini? Una mabalozi every nchi. Wafanye kazi zao. I'm sorry. I'm so sorry, but we need to find a solution. Thank you very much.